Basi. Viongozi wakiongozwa na kiongozi wetu Kiplogotiot Muwindaji Gideon Kimaiyo, mama county wetu Mama Caroline Ng'elechei, treasurer wa chama tawala, chama kuu, chama tawala, chama ya UDA, mbunge wa Kitutu Chache North Nyakundi Mokaya Japheth, chairman wa Mabunja Nation Adams Kimaiyo Kipsanai. Adams Kipsanai. Viongozi wakiongozwa na chairman ya CDF, wale ACC kwa niaba ya DC, ofisi ya rais na machiefs wetu, walimu wakuu na kila mtu. God is good and all the time. Bas, akana bye bye. Nimefurahi kufika hapa siku ya leo sababu Chepkorio ni kimi gaa tugul ako tupcho Chepkorio ak Mogotio kamu tugul koking'eten Soin yumbo Cheplambus Tenges wala bo Kapkayo olong'u keba acheke Kong'asis ole tokwek konaine. So ngami Chepkorio ami gaa. So nimefika hapa kwa hii hafla ya CDF, na hii CDF ni ile pesa yenye the most efficient devolved money ile imedevolviwa kwa hii Kenya, sababu ile pesa ingine ambayo ni devolve, unajua watu hawajui wakisema devolution hawajui pia CDF ni devolve. Devolve ni ile kitu imetolewa from Central Nairobi ikapelekwa mashinani. So kuna pesa kama ine ambayo ni devolved. Kuna pesa ya devolution ile ya county government, kuna ile equalization kwa ile maarea ambayo iko na shida ya changamoto ya ilikuwa marginalized, kuna pesa ya CDF na kuna pesa ile ya NGAAF. Hizo ni part of the ile devolve funds yenye inafanywa uamuzi hapa mashinani. Na hii pesa ya CDF tofauti yake na ile ilienda county ni kwamba ya kwenda county hawakuweka cap ya pesa ya recurrent na mshahara na administration. CDF recurrent yake na administration ni 6%. Meaning ukiandika watu wengi sana ni watu 20 ikienda sana. Ile pesa ingine inaenda mashinani. Ile account unapata kila gavana akichaguliwa anashika mawati yake campaigners anaweka kwa payroll. Kama ghost worker, kama iko na karatasi anamtafutia mahali. Unapata ile wenye Tolgos aliandika, wenye current governor ameandika na mwenye atakuja, imefika kama 60% wage bill ya counties. Hivyo Baringo, hivyo Uasin Gishu, hivyo kule kwingine. So pesa mingi watu wanaenda Mombasa benchmarking, sijui kutoka Mombasa Kisumu, tuende Kisumu, na kama tuende Singapore, wale wadosi wadosi kidogo Singapore, Dubai. Pesa inaisha katika kufurahisha na ku entertain wadosi kwa ofisi. Hii ya CDF hakuna mahali imekuwa capped, hakuna vile pesa hata benchmark hata hawezi enda hata hapa Ainabkoi, hakuna hiyo resources ya kufanya hivyo. So pesa 94% inaenda mashinani. Kufika mashinani inaenda kwa PMCs. PMCs wanapanga pale mashinani. So interference ya CDF ni kidogo sana. Ni pesa ambayo mimi nasema this people's money, sababu ni PMC ile ya shule, chief, chairman ya shule, head teacher ndio wanaamua mahali pesa inaenda. Kenye tu tungeomba tufanye ni kwamba hii pesa ikiongezeka, hata ile ku overdepend kwa national government itaenda chini. The intention ya devolution na kuleta counties ilikuwa ni kupunguza reliance ya watu kutegemea national government, lakini wakati ilifika wenye wamefurahi ni wenye wako kwa counties ya governor, mwenye wako county government Kabarnet ndiye ako sawa kuliko ile raia ya kawaida, sababu pale ndio pesa mingi wanaweka kwa recurrent expenditure nini, building capacity nini, benchmarking nini, vitu ambayo haifikii mwananchi ya kawaida, so ikakosa kuserve ile purpose. Lakini NG-CDF ina serve the purpose, and don't look at NG-CDF kulingana na ile maybe mjumbe ama chairman wa CDF mwenye ako wakati hiyo. Angalia for posterity kwamba ile vitu yenye Kiptanui alifanya hapa Keiyo South, unaweza ona ile kazi Kiptanui alifanya kutumia CDF. Ile kazi Kamlesh amefanya unaweza iona. Ile Mheshimiwa Kimaiyo amefanya kwa hiyo muda wake unaweza ona. Lakini ile ya county government, ukienda polling station yako unaweza ona ECD na primary, you can see the difference. Ukiona ile rolls ya county na uone ya national government yenye inakutania, you can see the difference of the money, sababu hii pesa inaenda hadi mashinani na inaenda mpaka ifikie pale kwenye inafaa kufika. So it's a very efficient devolved money. Ya pili, tukitegemea Nairobi kujenga mashule yetu, maybe hata chief's office, Leo kulikuwa na landslide hapo barabara ya kuteremka Turesha. Sema kuna choo ya shule iko hapo. Isink. Kitambo tuandike requisition Nairobi, tuambiane Nairobi na bureaucracy ya kwamba choo imesink, watoto wetu watakuwa wameumia sana. Lakini kama ni hapa Chepkorio, hata head teacher anaweza kimbia, mnitafutie emergency, nimekwama, mnisaidie, shule imeumia. You can even put pressure. Mahali ya kuweka pressure ni karibu, ni hapa Chepkorio. But kuweka pressure Nairobi utaweka, utaenda Twitter ama utafika saa ngapi kule Nairobi kuambiana choo imesink? Mawingu nini, upepo ikibeba class en so nyumba MCA, kitambo ufike huko, ufike Nairobi utafute mabati, watoto watakuwa wameumia. Kule kwetu kabla ya CDF, mashule mingi ilijengwa na harambee. Watu walipiga makofi kuchanga mpaka wakapata blisters. Ora ba moja ha ha hai ha ha somok oger ayat. Watu wakipiga makofi ndio wajenge darasa moja. Inge ninye milioni kechanga nen kechanga milioni agenge engocholwa kiroboche wiki ngapi? So at least imereduce watu kupiga makofi na kuchanga na kuumia, sababu kuna pesa. Hata ukiitisha harambee ya shule unaambiwa na CDF yenu ilienda wapi, because raia wamejua hapa tunaweza saidika. Hata mimi naungana na kwamba hii pesa ikiongezwa mpaka 5% itasaidia mambo ya bursary, itaongeza allocation, itasaidia mambo ya development na iongezwe roles ya kufanya so that we are able to deal na vitu mingi ya kudeal na raia. Hata empowerment ya vijana hatufai kuwa tunahangaika tukingoja sijui Ministry of Sports. Inafaa tufanye namna kwa hii CDF tukuunda, tuongeze, tuweke empowerment hapo katikati ya vijana, ndio pia tupate pesa ya kusaidia watu na kuleta watu juu kutoka chini. So nafikiri nataka niwaambie kwamba mimi kule Mogotio tulifanya na 100% tulikubaliana to support CDF na tuweke kwa katiba CDF. Nataka nione watu ya Keiyo South wenye wana support CDF. Unajua Article 1 of the Constitution nasema power lies with the supreme power of this nation lies with the people. Na kama Wakenya wamesema hivyo, sisi tutaenda kushikana kule, sababu hiyo power ya people can be exercised to kwa njia mbili. Moja ni directly kutoka kwa mwananchi, nyinyi kupiga kura na nini, ku exercise hiyo power directly. Ya pili ni 2/3 ya bunge, na hii hatutapata 2/3, tutapata 4/3 ama ni 4 yote 100%, naitwa nini? Ama full third, full third tutaweka 100% as your representative. So nataka niwapee assurance that hiyo tutafanya. Ya pili, kuna kitu imetufika huko na sijui ni ukweli ni propaganda nini, mambo ya hardship. Hiyo ni line nyingine, mwenye alipanga hiyo maneno tuheshimiane. Hii mambo niliambia, nimesema kule Mogotio kurenyache kelo la kelo kamu unajua ni soi huko kwetu ni jua akemi kong'asis, jua imekaribia. Ukitoa hardship kidogo ni kama unatumaliza allowance. Tunataka mwenye anapanga kutoa hardship allowance akuje atoe hardship yenyewe, akuje aitoe hardship, na akitoa allowance baada ya kutoa hardship ni sawa. Kama Chepkorio hapa hardship yake ni baridi, akuje atoe baridi, achukue hiyo baridi, then we can discuss mambo ya kutoa allowance kama baridi imetoka. Na kama ana formula ya kutoa baridi, aende penye alitoka. Sababu wewe uambiwe na hiyo mtu mwenye alifanya hiyo vitu natafuta, sijajua ni nani, kama ni minister, ni PS, ni nani, tumulete hapa Chepkorio akuje kama ule mwalimu mwenye ameandikwa, mumpatie nyumba ya kawaida yenye watu wanaishingi hapa Chepkorio aishi. Na ni unajua kijana mdogo ndiye ameandishwa, ana bibi, akuje akae ajikunje bila bibi hapa na hii baridi ya Chepkorio. Akitoka hapo aende andike report kama hawezi peana hardship. Akuja ajikunje na blanketi achore C bila bibi ndiye ajue hii Chepkorio ni hatari. Ajua watu wengine wanachukua vitu vingine for granted, si ndio? Tumulete akuje mpatie room yenye iko na mpatie hata ya mabati ile inayochoma baridi inachoma kuchoma, na akae bila bibi hapo ajue ala hardship si ati ni kitu ya kupembe, ya tafadhali. Huko kwetu pia jua nini, hakuna chakula, tunaenda kutafuta chakula mahali mbali. So I think that one is, it is as much as it is unconstitutional, bado tutapigana na wao. Hata kule Eldama Ravine ambaye kwetu hawana hardship, tunataka pia tusukume wapewe, sababu kuishi Timboroa na hiyo baridi ni ngumu sana. So ni pa mwisho kuchichukure ngamayo kiblogotion chichi namba agenge. Kama kuna the most, na mimi nasema hii, kuna wajumbe wenzangu hapa ambayo ni witness. Kama kuna one of the most hardworking member of parliament kwa hii Kenya, nafikiri ni Kimaiyo.
Kimaiyo, kama kuna mtu arrest akae chini. Mpaka siku nyingine nilikuwa namwambia, we ni kama ulitoka kwa tabu, bado uko na phobia mingi sana ya tabu ile ulipitia. Akiwa Nairobi unakuta ameenda kwa stima, ameenda kwa walimu, unafika mahali ingine kile mimi nikabuna hiyo kama choko bridge. So ako kwa barabara, ako kwa nini? Kuna barabara anasemanga kale sijui bunano kubunu sijui Kapkayo inapita sijui inapita wapi. Amwambia Davis Chirchir mpaka naona namuonea huruma. Kuna mambo ya stima. Anasema sijui anataka kuweka 100%. Nikamwambia 100% akutunisie biik watu wanaoa, wengine anajenga nyumba huko kile tomgoite. Ale borien tuit 90% lakini 100 komeite kamokotunis biik alak. Kotech mbar mwisho yu kele matinye sitima. Lakini he is trying so much. Anang'ang'ana sana. Every week tukimwona komi ground leni amemo ne ko kiale hii kikatanyo isinya tanyo koi ko kikatanyo philosopher yungure ne Soi. Kikuren Kabobo Kabokbok. Ko kiachenge aker lomichu lakini maker. Ale lomichu kapkoimchin. You know, sometimes you don't know what you have until when you lose. Most of the time people don't know what they have until when they lose. When you have a leader who is hardworking and progressive na anang'ang'ana, makoi makikwe kandoindet nenyokokwong'un en kong'ung, bora koyai maendeleo, iboriengei yetkei. Ngotech barabara iboriengei ikol viasinikuk anda ikol ne iboisien barabarana. Koibu stimet icheng namna nekeboisien ot incubators chilchilik so that you meet somewhere with a leader. It's not a leader nemokonyo kokwong'un sile kararan anda sura mzuri anda nilionjin. It's about a leader who has the attitude ya kufanyia watu kazi. And if you not like, for example, a leader who is hardworking kama Kimaiyo, yemopirchi kura for example, konae chito nekanyo kole onti yae kasi kobuch. Komayae kasi anyun times two because kale ara kiyai nikinye amanyoru kabirte kalya. So you create a tradition which is very bad. Number two, when you have a leader who is hardworking, it's inspire hata ile watoto ya nyumbani to work hard. Wanajua kama mheshimiwa anang'ang'ana, who am I not to work hard? So it's something that you have to create a culture. Kisokomuch biikab Tulwet kokikochi Kenyatta a culture of hard work. Na ki president neking'wang nekio kokikochi culture nebo hard work. So ko lazima inyoru a leader ne working hard, so kong'ete culture. If the head teacher of the school doesn't work hard, the teachers will not work hard. And wanafunzi hawezi work hard. It's a culture that starts from the top, and hard work is something that should be nurtured and promoted in our community. So mchalenja kane kongoi betut nebo Kimulie kobo awekse kebe kemwa kongoi kaker Kabon. So Kabon chebo Kapsang. So ko ninyo en olimbo gaa lakini makiotarenech ak akwek lagok omutu kolongu komasi. Ko kele miano makosa. Miano makosa kamui kiong'usech kioumisanech lakini kikebarbarak sina akachek melen kikororon zaidi. So kongoi mising koberok Jehova oribwo chichi. Ongoker muren chekabwa yu komoker ole kanda kitinye Arap Ruto ra karon ketinye cheboto Murkomen kitinye koyoin en murenchu. So ngoribe rauni orib karon komi koyoin akine anda ne. Kamu leadership ko progressive. Ndo kimarib biikab Turbo ak Soi ak Eldoret North Arap Ruto ndo makitinye president ra nekilosengei tugul. Ndo kimorib Kipchumba, ndo kikoit Kipchumba nakibo tai yon, ndo makitinye minister nebo interior ne agenge nenome emet emoni nyon akotoretech en olimbo Baringo en ng'alekab security ak kekiligei. Oi keruchi kut kandoindet. Oi kelenchi biik alak okany, kelat alak, kelionchi alak sikong'et kandoik.
Aya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kayutien amwa Carolina. Ikilegei Carolina ini akine. Ocham amwa. Okacham amwa Carolina. Ng'echerani bo women rep kotinye tabu. Ng'echeret, ma chito nemi ng'echeret. Tinye tabu ng'echerani nemakimwochin chi. Kamun ngotebisot biik, chepyosok kolen nenyon achek. Yani kurainik kitakanye ndo ki makielesoni sheria. Ndo kibo chepyosok ko kitakisto murenik komabir. Ak kijanaek kele ngobir chepyosok ichegei. So the expectation komi barak nebo chepyosok korub no kijanaek korub no boisiek, lakini resources chemi ko ng'eringen kosir ng'echeret. Ineten ne lazima keentrenchen akine. That's why you can see the culture. Baringo koname kebir kura kotom kewekyi women rep ot agenge. Mchile iman kiyach akichek tugul. Elgeyo Marakwet tomo wekyi ot agenge. Soru age tugul ak kwendi ak kwendi. Not because of the biik chekikikwei. It is because of the position makidefinen roles, makindenen enough resources, ko disappoint kowendi ichek kole ngukayait Mheshimiwa ini, lakini uwezo nenyin ko mining. Kikompeareni ak governor netinye 7 billion. Ko ine ancho kokindenochini en NGAAF last year, uni around 5 million, kotinye nino 7 billion. Kele ngiyai governor, ngiyai mjumbe, kotinye mjumbe 100 million, kotinye 5. Kele bo nee ni ngeroti kityo mami kiy netoretu, lakini shida ko maine, shida ko resources chemi ng'echeret. Carolina ini kokilegei akine kabisa nabo man kabisa. Chebi bo Kapng'elechei koetegei. Kaiku kityo ngolen kokwarkwaran, ko ano yekikwarkwaranchini en bo mustai, beek chetinye ko bo mustai. Bo mustai beek. So moikwash zaidi, ongetech lakwani, ketoret koik kandoindet agenge. She's very positive, she's very hardworking. Kenden akine kentrenchen NGAAF en constitution. Governor konyoni konyo kole kwayoku rabinik konyo county, senator kwayoku konyo county, ane ami kicham kole kityo naldoi en yu sanyo ground kap matinye rabia. Kokendenochini akichek sheria rabinikab senate, so mekole aldo tuga, so koba ko oversighten counties vizuri. Anda ne? Koribwo Carolina ini, oribe? Lakwani bo Kapng'elech elen yale? Okochi le kabisa, mous le kabisa. Oribwo. Orib kamu she's very positive, very hardworking. Ketestai kuno, ketech kandoik, so ngebare ak chumbo sang, ketinye kandoik ko ki bororiet chekimen, chemuch keboru resources en tai. Nebo mwisho, Arap Ruto le, kabot akwek koikwash sait age kole kakwo keny maitu, bara eme, biikab Kalenjin komakichang, oi kecheng'ate choronoik sikelanden, oroti maendeleo chekokoyai, ongerib president ak kebe tai kuno. Ak ketebi ne ng'om en kainetab Jesu.
Wapi makofi?
En Arap Ruto kameche amwa ale kikitinye president Arap Ruto, Arap Moi, Baringo. Tabushek chekitinye kuchu otinye sai. So don't over expect ile mi maajabu chekiyoe ndo kiyai Arap Moi en olimbo Tugen, neta tikenyalili ak achek kisomsei kwakwek, kiotinye Arap Biwott. Kiotinye Arap Biwott matar tabushek ani borien Sonko. So mondenochi Arap Ruto abnormal expectation. Dunia konae koten koitu Jehova.